Mheshimiwa wa mtandao wetu wa Omokenya TV, unapoendelea kutazama hii kanda mahali popote ulipo, na kusalimu hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema hapa jijini Nairobi. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa na changanua moja kwa moja. Vile tunajua, Rais William Ruto alianzisha ziara yake rasmi siku ya Jumanne na leo siku ya Jumatano yuko ziarani katika kaunti ya Meru, kisha baadaye na kaunti ile ya Kirinyaga. Sasa anapoendelea na ziara zake za maendeleo katika eneo la Mlima Kenya, ameweza kusomewa peupe. Na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia nani amemsomea, amemsomea kivipi na ni kwa nini hayo yote yamefanyika siku ya leo. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, na kuomba tu kiheshima ukaweze kutukabidhi a like, utupe a like katika kanda hii, na ikiwa wewe ni mgeni hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribe. Tena kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozungua katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Karibu ili tuzidi kusonga mbele pamoja. Swali la kwanza, Rais William Ruto amesomewa kivipi na ni nani amemsomea? Aliyekuwa waziri wake Rais William Ruto katika serikali ya Kenya Kwanza aliyesimamishwa kazi wiki jana katika Wizara ya Utumishi wa Umma, Justin Muturi ameweza kunguruma tena na kutoa msomo kwa rais. Tusikize vile amezungumza.
How then, how possible would it be that the president calls that director and my son is immediately released? I dare to say that it is evident that to date, none of them has ever denied any of the contents of the statement that are recorded with the DCI, which is material evidence should there be a judicial process. There is no doubt that I was sacked because of my stand, a very firm stand on the abductions, on the issue of abductions and extrajudicial killings, and not because of the so-called absconding of cabinet meetings. But I dare say this, if the intention was to silence me, unfortunately, they have dialed the wrong number. For I will never tire of fighting for the rights of the people of this republic, no matter what it costs. Thank you, ladies and gentlemen.
Amesema ya kwamba ametoa msomo kwa nini aliweza kusimamishwa kazi na kusema ya kwamba yeye alitolewa katika baraza la mawaziri kwa sababu alipinga na kusimama kidete na kusema mauaji hayawezi endelea katika taifa letu la Kenya na masuala mengine ya utekaji nyara. Ikumbuke kwamba wakati Ruto alikuwa anzishe ziara Mlima Kenya siku moja kabla, actually masaa kabla ya kuanzisha ziara yake, siku ya Jumatatu jioni aliweza kuzungumza na vyombo vya habari na kusema ya kwamba Justin Muturi alijifuta kazi yeye mwenyewe. Tusikize.
Bwana Muturi nilimpatia kazi kama mkuu wa sheria. Yeye mwenyewe alinieleza ya kwamba hii kazi kwa sababu hajakuwa practice, kwa sababu alitoka huko kwa kuwa magistrate, akaenda bunge, akakuwa mbunge, akakuwa speaker, akasema ile kazi kidogo inamlemea. Yeah? So nikakaa kidogo nikaona kweli amelemewa na ile kazi, lakini makosa pengine ni yangu, I persuaded him, nikamwambia no, no, it's okay, fanya tu hii kazi, nafikiri haitakulemea. Lakini kwa muda nikaona kweli imemlemea, so nikasema okay, wacha nimbadilishie kazi, nikampatia kazi ya waziri. Lakini hata wewe unajua sasa hapo katikati akagoma kuja katika baraza la mawaziri. Sasa mimi nataka nikuulize wewe, ni mimi nimfuta kazi ama ni yeye alijifuta kazi? Baraza la mawaziri umeigomea.
Mmesikiza vile Ruto yeye mwenyewe aliweza kusema hayo yote. Sasa Kuna kitu ambacho naenda sasa kuchanganua matamshi ya Justin Muturi. Kuna mahala hapo alisema ya kwamba kama walimsimamisha kazi to silence, yaani kumtuliza, na akawaambia ya kwamba they made mistakes by dialing the wrong number. Tusikize hiyo part, nikirudi nichanganue.
If the intention was to silence me, unfortunately, they have dialed the wrong number. For I will never tire of fighting for the rights of the people of this republic.
Now, I want to put this into perspective so that we can understand why Justin Muturi ameamua kunguruma. Matamshi haya ya Justin Muturi yanamaanisha nini haswa katika sekta ya siasa? Number 1, Muturi yuko tayari kupambana na Rais William Ruto kisiasa hadi uchaguzi wa mwaka 2027. Kwa nini nasema hivyo? Muturi alianza kurusha vijembe akiwa katika serikali na kuilaumu hiyo serikali ambayo alikuwa anaihudumia. Sasa yuko nje ya hiyo serikali alikuwa anaipiga kila wakati. Kumaanisha ataendelea kuinject, kusema mengi kuhusiana na serikali iliyoko mamlakani ambayo inaongozwa na Daktari William Ruto, na anaenda kufichua siri nyingi kuliko vile alikuwa katika serikali, kwa sababu wakati unachukua kiapo kama mfanyikazi unabeba Biblia juu na kusema ya kwamba utafuata sheria na you must be loyal to appointing authority. Now, hivi karibuni expect Justin Muturi to join Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na baadhi ya viongozi wengine akina Martha Karua ambao wako katika mrengo wa upinzani, kwa sababu Muturi alianzisha kazi ya upinzani wakati alikuwa katika serikali. Sasa hivi hayupo kwa serikali, ataungana na hii timu kuhakikisha kwamba Ruto is not going to be re-elected 2027. Matamshi hayo yanamaanisha hivyo kwa sababu amesema kama walimtoa ili kumsilence, wamefinya nambari ambayo ni wrong number, sio yeye. Number 2, matamshi hayo yanamaanisha Justin Muturi was not comfortable humu nchini na mauaji humu nchini. Na niliona ya kwamba Rais William Ruto yeye mwenyewe akisema ya kwamba Justin Muturi sacked himself kwa sababu alikuwa incompetent, yani hakuwa na uwezo wa kutekeleza majukumu kama mfanyikazi. Tusikize Rais William Ruto akizungumzia jambo hilo.
I had a problem with the AG who was there. He was fairly incompetent, but I now have a very competent lady.
Hiyo sauti ya Rais William Ruto, but there is something I'm not understanding. Marekebisho ama mabadiliko katika baraza la mawaziri yamefanywa mara 4 tangu uongozi wa sasa uingie mamlakani. Does it mean we have incompetent cabinet secretaries? Sielewi. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza, ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya OMOKENYA TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribe. Tutakadi weke kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa OMOKENYA TV. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Asanteni sana, nashukuru. Bye bye ladies and gentlemen.